ورسوله وبعد. أما بعد، أمة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuzitaka rehema na amani zimwendee kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usieni watukufu Waislamu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si nyinyi tu bali pia naihusia nafsi yangu juu ya hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, ni vyema tufahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Waislamu, tulikuwa katika fursa ambayo haipatikani isipokuwa kwa mwaka mara moja, nayo si nyingine bali ni fursa ya utekelezaji wa ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili ni jambo ambalo alilifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, lakini sisi tu bali hata nyumati zilizopita na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhishia ibada ya kufunga. Watukufu Waislamu, wako baadhi ya watu kwa kuthamini fursa hii waliitumia ipasavyo, walifunga kwa maana ya kufunga, waliacha yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha na wakatekeleza yale yote Mwenyezi Mungu aliyowaruhusu kuyafanya. Miongoni mwayo kuacha utesi, kuacha usengenyi, kuacha dhulma, lakini pia kusali usiku na kusoma Qur'ani. Yote hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuitumia fursa hii ambayo haipatikani isipokuwa kwa mwaka mara moja. Lakini wapo baadhi ya watu bihasabi shadidi, kwa masikitiko makubwa, hawakuitumia fursa hii kwa maana ya kuitumia, yaani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hawakutendea haki. Ziko baadhi ya changamoto zilitokea katika jamii, kwa mfano misiba mbalimbali, misiba ambayo iliwakusanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini wale ambao sio Waislamu waliotoka sehemu mbalimbali kuhudhuria misiba ile, familia ya wafiwa waliona kuwa watendee haki watu wale, wakawaandalia chakula ikiwa wao kama si Waislamu. Lakini bilasafi shadid, wako baadhi ya Waislamu nao walitumia fursa hiyo wakafungua siku ile wakala, basi na kuelewa kwamba jambo hili ni dhambi kubwa. Ibn Hajar anasema kwamba dhambi mbili sijapatapo kuona dhambi kubwa kama vile dhambi mbili hizo. Dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini dhambi ya pili, rajulun aftara fi shahri Ramadhani min ghairi rukhsatin rakhasahu Allah, mtu ambaye aliyekula kwa makusudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi na ruhusa ambayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama na wewe ulikuwa miongoni mwa hao kwamba uliacha kutekeleza ibada ya Mola wako kwa kufuata chakula ambacho kilichoandaliwa, basi elewa kwamba ulifanya makosa makubwa ya kupasa umuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akusamehe madhambi yako. Watukufu Waislamu, katika amri ya kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba kuna watu katika jamii wana changamoto mbalimbali, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyowapa watu hao changamoto hizo. Wapo ambao waliosafiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo walioumwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hao wote Uislamu au Qur'ani au Mwenyezi Mungu bado alithamini changamoto zao. Ndipo akasema kwamba waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye aliyekuwa mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani hajapata fursa ya kufunga kutokana na maradhi, labda mtu uliumwa Ima malaria au taifodi, ikaonekana kwamba kitaalamu lazima uwe dawa, ima uwe dawa asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo hiyo ni dharura ambayo imekufanya wewe usifunge. Uislamu umekuthamini, umekuruhusu kwamba kula, lakini yale masiku uliyokula unatakiwa uyalipe katika utakapopona. Yaani ile hukumu utakapoondoka unatakiwa ufanyaje? Uje ulipe katika miezi mingine. Sasa changamoto ni kwamba wapo baadhi ya watu walipata maradhi wakala ima siku moja au siku mbili. Baya zaidi, baada ya kuisha huu mwezi, mtu anathamini kwamba ile ni dhima au kwamba ile ni deni ambayo anafanyaje, anapaswa alipe. Ndio maana leo hii ukiangalia kwamba wako watu, mtu ana deni la funga ya mwaka wa juzi, labda aliacha siku tano, siku sita, ana deni la funga la mwaka wa jana, aliacha siku mbili, siku tatu, na huu mwezi huu pia kuna siku ameacha, lakini kwa sababu haelewi kwamba hili ni deni na ni dhima kwa Mwenyezi Mungu, litamgharimu mtu huyu siku ya Kiyama kwa kuacha kutekeleza ibada hii, yaani kuacha kulipa deni hili. Elewa kwamba unafanya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawakumbusha ndugu zetu Waislamu, yule ambaye mwenye deni la funga katika mwezi huu hajafunga ima siku mbili, siku tatu, basi anatakiwa ufanyaje? Ufunge. Lakini pia kama ulikuwa una deni la mwaka wa jana hujalipa, pia unatakiwa ufanyaje? Ulipe. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba kama mtu ulipata fursa mwaka jana uliumwa, baada ya kuumwa ukapona, ukaingia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, haukuona kwamba kuna umuhimu wa kulipa deni lile mpaka ikaingia saumu nyingine, hajakuwa hujalipa saumu ile mwaka jana, basi utakapoamua kulipa kuna penalty. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba kuna nini? Kuna penalty, lazima ulipe, lakini pia utoe nini? Utoe kafara ya mudu, kibaba chakula kumpa nani? Maskini. Hii ni baadhi ya fatwa ya wana wa zuoni. Lakini pia yule mtu ambaye katika mwezi huu wa Ramadhani amepatwa na maradhi, changamoto ya maradhi, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, madaktari wamethibitisha kwamba wewe maradhi yako haya haitakiwi kufunga, kwa sababu wewe ima unaumwa sukari au una tumbo vikali au maradhi yoyote yale ambayo sheria ya kidaktari imekufanya kwamba wewe usifunge na ukala basi na kufunga, unatakiwa sasa lazima kila siku ulishize chakula kumshanani maskini. Kwa hiyo kama umefanya hivyo itakuwa umefanya sahihi, lakini kama haukufanya hivyo, yaani wewe umekula kutokana na ruhusa uliyoruhusiwa, lakini haukutekeleza hili la Mungu la kulishiza chakula, basi kama una uwezo ulishize chakula, usione kwamba hili limepita limepita. Kama uwezo unao, basi tekeleza ibada hiyo, na kama wewe hauna uwezo, ima mtoto wako au familia yako wala warithi wako wale wakutolee mudu kila siku kibaba cha chakula kumpa nani? Kumpa maskini. Wewe ni yule mtu ambaye haukufunga kwa sababu gani? Maradhi yako ni maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Ndugu zangu Waislamu, hii ni tambihi ambayo tunatanabishana Waislamu, tunaelezana kama Waislamu, tusione kwamba limepita la Mungu limepita. Hapana, limepita kwa wewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu bado linahesabika. Kwa hiyo kama una uwezo ndugu yangu, basi tekeleza hilo. Lakini jambo lingine, kama mke wako alikuwa labda ananyonyesha, mke wako hajafunga kwa sababu alikuwa anafanyaje? Ananyonyesha, na wewe unaelewa kwamba kwa hiyo huyu aliogopea kwamba kuiathiri nafsi yake, au alikuwa ana ujauzito, yani akaogopea kwamba kutofunga kwa sababu gani? Asiathiri kile kiumbe ambacho kiko tumboni mwake. Sawa, ruhusa amepewa mtu huyu. Uislamu umeangalia thamani ya mtu huyu, mtu ambaye kwamba ana ujauzito, ujauzito wake mkubwa kwamba akifunga ataathirika kiafya. Uislamu umeruhusu afanyaje? Ale. Lakini mtu ana ujauzito au ananyonyesha mtoto mdogo, mtoto mdogo unajua mtu ananyonya, kwa hiyo atakaponyonyesha mtoto mdogo inaweza pia ikapelekea nini? Kuathirika kiafya. Kwa hiyo huyu naye pia amefanyaje? Ameruhusiwa kula, lakini sasa anatakiwa kwamba huyu atoe sadaka Kila siku aliyokula au kwa muda wote aliyokula ule atoe nini? Mudu ya chakula kwa ajili ya kumpa nani? Kumpa maskini. Wewe ndugu yangu, wewe una mke, na hili linategemea uwezo. Hii inategemea nini? Uwezo. La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifi nafsi. Kama uwezo unao, sawa, litekeleze jina la Mungu, kwamba ukifanya hivyo itakuwa umefanya kheri zaidi, sawa. Ukiwa kwamba utafunga zile siku, lakini pia ukatoa ile mbuzi kwa ajili ya kumpa maskini, itakuwa umefanya vyema zaidi, umetekeleza jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Waislamu, kama alivyosema Imam wetu katika darasa hapa, nilikuwa nasikia kwamba bado kuna fursa nyingi kama Waislamu, na haya tunathibitisha na ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna, watu wangu wote wataingia wapi? Wataingia peponi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lengo ni kusamehe madhambi yako ili uingie peponi. Sawa? Ndio maana tunaambiwa kwamba Ramadhani hadi Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Hapa katikati kama ulifanya madhambi, basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakusamehe madhambi yako. Kwa hiyo akasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa. Sawa? Akasema kwamba man yaba ya Rasulullah, nani anayekataa kuingia motoni? Ndipo Mtume akasema kwamba man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yeyote mwenye kuniasi, mwenye kunitii mimi Mtume, mtu huyo ataingia peponi, na mwenye kuniasi Mtume, mtu huyo atakuwa amefanyaje? Amekataa. Kwa hiyo wale wote ambao walikengeuka na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hawakujitoa kwa maana ya kujitoa, wako watu waliweka fursa tarawih, ibada ambayo haipatikani isipokuwa kwa mwaka mara moja, wakaenda katika mampira ambayo kila siku yao, lakini kuna watu katika mpira haufaidi chochote zaidi ya maumivu kama inatokea timu yako imefungwa, haufaidi chochote. Kwa maana unaacha ibada ambayo ni ya msimu, ibada ambayo ni fursa, haipatikani isipokuwa kwa mwaka mara moja, na kuna fadhila kubwa sana. Tunaambiwa kwamba masomo wa Ramadhani mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha akasimama usiku akafanya nini? Akafanya ibada kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ibada inaanzia nini? Tarawih. Basi ghufira lahu, mtu huyo husamehewa madhambi yake. Sasa wewe angalia uzito wa kusamehewa madhambi yako. Sawa, umeswali Isha, ukaswali tarawih, tayari hesabika nini? Ni qiyamul layl. Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakusamehe madhambi yako. Sasa wewe angalia uzito wa kusamehewa madhambi yako na uzito wa kuangalia pia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha kwamba vijana wengi wa Kiislamu au wengi miongoni mwa Waislamu hatujielewi, hatuelewi fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametoa kwa ajili ya kusamehe madhambi yetu. Mtu anaacha jambo lililokuwa bora, jambo lililokuwa la kheri, kwa jambo la lahu, jambo ambalo halina nini, halina maana yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tulifanya hivi, basi hii ndio mwanzo na mwisho, tusirudie tena kuyafanya hayo. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuliona kila mmoja shahidi nafsi yake kwamba misikiti ilikuwa imejaa, alhamdulillah, Qur'ani zinasomwa, dhikri zimesomwa. Sasa tukasema kwamba man kana ya'budu Allah, yeyote aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, yaani wewe ulikuwa unakuja kusali msikitini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun la yamut, elewa kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi. Kwa hiyo maana kwamba inatakiwa uendelee kuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi. Na yule ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani, man kana yaabudu Ramadhani, na yule ambaye aliyekuwa akiabudia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imeshaisha. Kwa hiyo huyu hakuna kwamba huyu lazima msikiti tayari atakimbia, kwa sababu lengo lake yeye haikuwa hofu ya Mungu, bali ilikuwa ni hofu ya kuogopa kiumbe kuliko kuogopa nani? Muumba. Ramadhani ni kiumbe ambayo yuko ndani ya Mwenyezi Mungu, na asli Ramadhani ilipoanza mwaka wa pili kutokea kwa Mtume wa sallam, Ramadhani haikuwa wajibu, imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Maana kabla hapo Ramadhani haikuwa nini? Haikuwa wajibu, lakini Mungu alikuwepo tokea enzi na enzi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye anayeogopa mwezi wa Ramadhani, kwanza tunasema huyu ni mshirikina, ameingia katika nini? Katika shirki, yaani kuogopa kitu Sawa, kuliko ni kumwogopa yule mtu aliyeumba kile kitu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naamini kutokana na athari ambayo tumepata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wale ambao walioingia kusali wataendelea kufanyaje? Kusali. Na endapo mtu utaacha kusali, basi utaingia katika shirki, lakini pia utapewa adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Miongoni mwa adhabu hayo, mashtaka yako makubwa itakuwa ni mtu ambaye umevunja dini hapa duniani. Mungu atakushtaki kwa kosa la kuvunja dini, kuvunja dini yake. Ndipo Mtume anasema kwamba as-salatu imadu dini, swala ni nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama dini, yeyote mwenye kusali ipasavyo basi mtu huyo atakuwa amefanyaje? Amesimamisha dini. Wa man tarakaha faqad hadama dini, mwenye kuacha kusali kwa makusudi mtu huyo atakuwa amefanyaje? Amevunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, leo hii tukishtakiwa tu na shtaka dogo katika mahakama zetu hizi za kikawaida hizi, mtu anachanganyikiwa, unaona kwamba nitafungwa au sifungwi. Sikwambii kama mtu endapo utashtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa la kuvunja dini yake, maanake haya ni mashtaka makubwa na hayana mafikio. Mashtaka haya hukumu yake ni kuingia katika nini? Katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na hiyo. Kwa hiyo watukufu Waislamu, wale ambao waliokuwa wanakuja misikitini na watoto zao, basi na daima desturi iendelee. Chukua watoto zako ndio nao. Tulikuwa tunapata baadhi ya watu wanakuja msikitini na wake zao, basi vile vile kwa nyumbani tuendelee kuwahamasisha wake zetu kufanya ibada, isiyo kama ndio msimu huu umefanyaje umepita. Tuliona wake zetu mashallah wanavaa stara, wanavaa vizuri, mavazi ambayo aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wake zake, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ewe Mtume waambie wake zako na waambie watoto wako, watoto zako, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajifunike shughuli zao ruburubu. Hii ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au haya mafundisho ya Mwenyezi Mungu aliyomtaka mtume wetu awaambie wake zake na awaambie watoto wake kwamba wavae mavazi ya Kiislamu. Sasa leo hii wako baadhi ya watu walifanya hili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunawasihi sana ndugu zetu Waislamu kwamba wale ambao mliyafanya haya Mwenyezi Mungu awabariki, lakini muendelee kufanyaje? Kuwasimamia wake zenu, kuwasimamia binti zenu, ili mradi kwamba waendelee kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kuendelee kutekeleza mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani wewe mzazi ndio masuulu siku ya Kiyama, utaulizwa juu ya mke wako, utaulizwa juu ya mtoto wako, lakini pia utaulizwa juu hata ya yule ambaye unaishi naye mle ndani. Leo hiyo kwamba wafanyakazi wanaishi katika majumba yetu Waislamu, wengine tumewasilimisha, lakini hawafundishi dini. Wako mabinti wa Kiislamu wanaishi katika majumba yetu kama Waislamu. Kazi yetu ni kuosha vyombo tu, osha chombo hiki, fagia uwanja hivi na hivi. Mtu anakaa katika nyumba ya Kiislamu, nyumba ya Muislamu, miaka miwili, miaka mitatu, hajui lolote katika dini, yaani hanufaishi katika akhira yake na dunia yake, bali anataka kunufaika kwa kuosha vyombo na kupigwa deki. Basi haya ni makosa makubwa, ndugu zangu Waislamu. Tutaingia katika dhima mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na tutakuwa masuulu juu ya hili. Watukufu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali toba zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie familia zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wake zetu, lakini pia awaongoze familia zetu inshallah. والله تبارك وتعالى يقول: كل ولي يقول فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا وتعليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.